Na asante mwenzangu Alan Ochanda, tulimpoteza pale kidogo, lakini kama alivyotueleza sasa hivi kumekuwa na maendeleo makubwa kwenye teknolojia, tukizungumzia masuala ya mahakama na vile vile anasaidia mno katika kuweza kusukuma kesi kotini. Tutakuwa tunaachana na hayo, tuzamie hili ambapo hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kapomboi baada ya wazazi kuandamana hadi shule ya sekondari ya St. Peters Kapomboi na kumfurusha mwalimu mkuu wa shule hiyo Charles Omega kwa madai ya uongozi mbaya na ufisadi. Wasimamizi wa shule hiyo wamelazimika kuifunga shule hiyo kwa muda. Wazazi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa wazazi wa shule hiyo Simon Juma wameshtumu mwalimu mkuu kwa uongozi mbaya na ufujaji wa pesa za shule. Maafisa wa polisi walilazimika kuingilia kati na kutuliza hali.
Tuko na uchungu iliyo mwingi kila siku kutuma watoto nyumbani, hata tunashangaa tutafanya namna gani. Kama chakula watoto kila siku wanalala njaa, watoto wanalala njaa kwa domo, wanalala watoto wanne wanne kwa kitanda.
Walimu wanauza vimpepa, kiwanja ya shule ameuza, amenunua lori, elimu kwa shule hakuna. Huyo Omega amesumbua sisi hapo kwa shule, tunaomba serikali tusaidie.
Sisi shule yetu ni mbaya, matokeo ni mbaya. Mwaka jana wakati watoto wamefanya mtihani, kila mzazi alilipa school fees ya kutosha, na cha ajabu watoto walipata C, watoto watatu form 4 walipata C, wengine wakapata E.
We demand immediate transfer ya huyu principal. Sijui atapelekwa Siaya, sijui atapelekwa Mandera ama atakuwa recalled aende kwa headquarters ya education. Machoko ajue mahali anampeleka hapa na aende, kwa sababu ameoa tena mwalimu ya shule na ameoa, amekuwa bibi yake.
Sisi ni wageni, tumeingia tarehe 7 mwezi wa 10 last year. Sasa sisi bado ni wageni na tumepata shule jinsi ilivyo. Sasa hii ni kamati mpya na tulikuwa nataka tujaribu tuwezavyo tuona kwamba imeingia sawasawa.
Tumefika hapa tukawadhibiti, tukaongea nao. Mimi kama naibu wa chief nikaongea na wazazi na wanafunzi, kawa na utulivu, na nafurahi kuripoti ya kwamba hakuna mali ambayo imeharibika.
Kwingineko, maafisa wa KRA pamoja na wale